Habari za wakati huu na karibu moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe, kwa dakika zote 30 ni kusihi tu uwe nasi. Tukianza kuangazia michuano ya Afrika Mashariki na Kati maarufu kama CECAFA Senior Challenge ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi kesho nchini Uganda, Tanzania ikiwakilishwa na timu mbili za Tanzania Bara na Zanzibar katika mchezo wa ufunguzi, ambapo pia Djibouti wao watacheza dhidi ya Somalia majira ya saa 7:30 mchana kwenye uwanja wa Namboole, huku saa 10 kamili jioni Uganda ikikwana na Burundi kwenye uwanja wa KCCA. Kuelekea mchezo dhidi ya Kenya Jumapili hii kwenye uwanja wa KCCA, kocha wa Tanzania Bara Kilimanjaro Stars Juma Mgunda akiwa jijini Kampala, Uganda, amesema wachezaji wake wako tayari kamili kwa ajili ya mchezo huo.
Tunaanza kesho kucheza mechi yetu, tutacheza Jumapili. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tulizingatia ni yale ambayo tulicheza, I mean tulifundishana na kukumbushana kule nyumbani kwamba sasa tumeshafika kwenye eneo la mashindano, tumeshafika kwenye tukio halisi la kufanya. Kwa hiyo kwa maana ni kwamba kubwa kabisa psychologically ni kuwakumbusha wachezaji kwamba kwa nini tumekuja Kampala na tunakuja kufanya nini. Na ndio maana kama zote tulikuwa tumeyafanya hapa ni yale mazoezi ya kukumbushana nini tulikifanya nyumbani kwa ajili ya matayarisho ya mashindano haya.
Mtazamaji kwamba baada ya michezo ya kesho Kilimanjaro Stars watacheza dhidi ya Kenya saa 7:30 mchana Jumapili hii, Zanzibar wakitangulia kucheza dhidi ya Sudan kwenye uwanja wa KCCA. Na Azam TV kupitia chaneli ya Azam Sports 2 itakuletea mbashara mitanange hiyo ya CECAFA Senior Challenge Cup. Kwa hivyo usikae mbali na luninga yako ili kufaidi uhondo huo. Stars wao watacheza saa 10 jioni dhidi ya Kenya Harambee Stars ambao ni mabingwa watetezi. Kutoka jijini Kampala, mwenzetu Thabit Zakaria kuelekea michuano hiyo leo amefanya mahojiano mafupi na nyota wa zamani wa Simba na Yanga na timu ya taifa ya Uganda Hamis Kiiza.
Ni katika uwanja wa Lugogo, uwanja ambao unatumiwa na KCCA Star Times Arena hapa jijini Kampala. Nimekutana na Hamis Kiiza Diego, mchezaji ambaye ametawala sana kwenye ligi ya Tanzania tangu akiwa Yanga kuanzia mwaka kama 2010 11 hivi hadi baadaye akaenda Simba 15 16, funga magoli mengi sana. Anaondoka Simba mara ya mwisho kwenye ligi kuu magoli 19. Ni bahati mbaya sana alikuwepo Mistambo alifunga goli 21 ndio akawa amemzidi, lakini bila hivyo kwa miaka mingine yote angeweza kuwa mfungaji bora. Lakini kwenye mwaka ule kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Kiiza alifunga magoli 6, lakini tuzo akapewa Green, Atupele Green alikuwa na magoli 5. Unaikumbuka ile?
Nakumbuka.
Ilikuwaje? Hebu kwanza tuambie kwamba unafunga magoli mengi alafu wewe huyu mfungaji bora wa mashindano.
Siwezi nikajua waamuzi wa ligi waliamuaje. Mimi niliona tu anatoa Atupele Green. Sema tu mimi kingine kinipa tu changamoto ili kwa ajili muda huo Atupele Green alikuwa ndo anaibuka, nikasema ni mtoto mdogo, hata kama wamempa hamna shida, ni vyema yeye apate mwelekeo mzuri kama mchezaji.
Lakini haukutoka na kusema kwamba haya magoli yangu, labda ungeenda TFF ungewaambia bwana mimi na magoli 6. Na bahati nzuri ni kwamba mechi za Simba zote zilionyeshwa, magoli yako yote yalikuwepo.
Mimi nilichukua tu kawaida kwa ajili Atupele Green ni mchezaji ambaye alipita Yanga. So nilikuwa namjua Kama mdogo wangu.
kama mdogo wako. Kwa hiyo ukamwachia kama mdogo wako.
Nikamwachia tu.
Siku chache baada ya mafanikio ya Vitasa Night hapa nchini Tanzania ikimhusisha Mwakinyo na Tina Mpei, kwa wadau wa mchezo wa ngumi ambao wanasubiria pambano hili wametoa maoni yao kuelekea pambano hilo la Andy Ruiz Jr na Anthony Joshua litakalopigwa kesho, likitanguliwa na mapambano kadha wa kadha ya utangulizi kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Mashabiki wa hapa nchini watapata fursa kutazama shughuli hiyo kupitia channel namba 123 ya Fight Sport ambayo ipo ndani ya kisimbuzi cha Azam TV.
Inawezekana Anthony Joshua, sio inawezekana, ndivyo ilivyo. Alizoea fight zake kucheza nyumbani mbele ya watu wake wa Uingereza, huku akimchagiza kwa kumpa hope na hamasa. Hata katika pambano la Klitschko alishapotea katika raundi ya 7. Lakini alikuja kuibuka tu watu wakaanza kuzuka, akapiga mikelele kule kama unavyojua Uingereza na ushangiliaji wao, akahamasika, akahamasika, akaja kumwangusha.
Hata itakuwa ni fundisho next time atakapocheza.
Kwa hiyo walipuuzia hilo jambo.
Hawakupuuzia, walifanya kazi yao.
Kwa sababu jamaa ameshapigana na Klitschko na nini mapambano, watu wengi wakajua kwamba bwana Marekani kitu gani? Ashaona MGM kwenye TV, ameshafika kuangalia mapambano, kwa hiyo wakapuuzia hicho kitu.
Sidhani kama walipuuzia. Naweza kusema hawakupuuzia kwa sababu
walimuandaa, lakini hata baada ya kumuandaa bado wakapata panic attack.
Fever, yeah, kwa sababu ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza.
Anthony Joshua alikubali na kwamba Alikubali kutokana kwamba aliona kabisa kwamba kwenye pambano hili sikuwa 100%, sikuweza kuperform the way ambavyo dunia ilikuwa na expect, mpaka yeye mwenyewe alikubali kwamba alikuwa under performance. Na ukiona kwenye pambano hili kwamba ameangushwa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ukiangalia tayari ile alishakubali, na hata kwenye kona kuna kipindi alisha mwenyewe ndio alisema kwamba sirudi ulingoni, almost kama alikuwa ameretire. Kwa hiyo alishajiona yeye quit kwamba tayari sasa, kama yeye mwenyewe, sio kwamba referee, yeye mwenyewe alishaona kwamba this is enough, enough is enough.
Naam, ni wadau mbalimbali wa soka akiwemo James Sangi, Yasin Abdallah Ustadh kwenye mahojiano ambayo yalifanyika hii leo studio nambari 2 za Azam TV. Miongoni mwa mapambano ya utangulizi lipo pia ambalo linamhusisha Mtanzania. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, tarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tuelekeze macho yetu kunako soka ambako kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Vodacom wa watani wa jadi Simba na Yanga ambao unatarajiwa kupigwa Januari 4 mwakani. Joto la mchezo huo limeanza kupanda mapema ambapo mashabiki wa timu hizo wameanza tambo mapema kabisa wakitambiana kila upande kuibuka na ushindi. Mwandishi wetu Mariam Songoro amekutana na baadhi ya mashabiki wa timu hizo kwenye eneo la Kibaha maili 1 huko mkoani Pwani na hiki ndicho kilichojiri.
Yaani pambana tarehe 4 nasemaje? Yanga napasuka mapema tu asubuhi. Mapema sana. Yaani kwa squad zangu nazoziamini. Kuna mtu ambaye haoni jicho moja anafumba ili anaitwa Meddie Kagere, yule yule aliowaua msimu uliopita. Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho anawaua msimu huu.
Wembe ule ule uliomnyoa mwaka jana ndio ambao utatumika tarehe 4. Kuna beki pale. Tuna master nani? Watu wamekutana Van Damme na Kakaa. Sembuse master.
Nasema tarehe 4 Simba wanaondoka. Kazi yao majigambo, kazi yao maneno. Sisi ni vitendo. Mkwasa atafanya kazi yake, atamaliza. Kwa hiyo safari hii wanarudi Bunju. Bunju ndio nyumbani kwao, mjini sio saizi yao, wanarudi Bunju.
Hawa hawana timu. Timu ya wananchi ndio iliyobaki Tanzania hapa, timu ya wananchi ni Yanga peke yake.
Jambo la kusubiri na kuona tarehe 4 si mbali sana. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake wa Tanzania bara chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Queens kesho saa 9 alasiri itaondoka kwenda nchini Uganda kwa ajili ya kushiriki michuano ya CECAFA Challenge itakayoanza kutimua vumbi Disemba 9. Taarifa zaidi anayo Mvula Hassan.
Katika kukielezea kikosi chake, kocha mkuu wa Serengeti Queens Bakari Shime amesema wamejiandaa kwa muda mrefu, hivyo hana wasiwasi na timu yake.
Timu yetu imekuwa kambini kwa takriban wiki 7 sasa, na ni imani yangu kwamba kila kitu kiko vizuri, morali ya wachezaji iko vizuri, ufahamu wao uko vizuri, na tutakwenda cha kwanza kuperform vizuri mashindano, cha pili kushindana, na cha tatu kupata matokeo mazuri kwa maana ya kushinda. Kwa hiyo niseme kwamba timu yetu kwenye fiziki wako vizuri na mapungufu yajitokeza, mapungufu ya kiufundi. Wao wameona mapungufu ya dada zao, wameona mazuri ya dada zao, na tumefanyia kazi kwa pamoja. Naamini tunakwenda kusahihisha na kufanya vizuri.
Kwa upande wake, nahodha wa Serengeti Aileen Kisisa amesema wapo tayari kwenda kutoa ubingwa huo ili kuleta faraja kwa Watanzania.
Tumejipanga kwenda kushindana na sio kushiriki mashindano. Kwa hiyo tunaahidi Watanzania kwamba kwa maandalizi tuliopewa tunaenda kupambana na tunahakikisha kwamba tutakuja na ubingwa.
Mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza ambapo Uganda ndiyo wenyeji. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Klabu ya Polisi Tanzania inayoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania imemtangaza aliyekuwa kocha wa Alliance Malale 50 Kea kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo kwa mkataba wa mwaka mmoja. Polisi wamefanya maamuzi hayo baada ya kuondoka kwa aliyekuwa kocha wa maafande hao Selemani Matola ambaye ametimkia Simba.
Malale 50 ni mwalimu mahiri na ni msomi katika fani ya ukocha. Ni mwalimu mwenye klasi A hapa nchini, ni miongoni mwa walimu wachache sana wenye klasi A. Kwa hiyo tumeona kwamba ana elimu ya mpira na ana uzoefu. Nadhani wote tumeona timu alizozifundisha. Amefundisha Ndanda inacheza mpira ambao unauona kabisa unaleta raha. Amefundisha timu ya Alliance, wote tunafahamu alipokuwa mwalimu wa Alliance jinsi Alliance ilivyokuwa inasakata mpira. Kwa hiyo tumeona kwamba ndio mwalimu mwenye sifa, mwenye kukidhi vigezo vya kuweza kuifundisha Tanzania Police Football Club.
Hata mimi vile vile Na najiamini zaidi na timu, na hapo mwanzo walikuwa na mwalimu mzuri zaidi, amejenga timu kwenye hali nzuri. Ni cha msingi mimi ni kuendeleza pale ni mwalimu ni Matola pale ambapo ni amepaachia.
Mwili wa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Yanga, Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Ali Yusuf maarufu Tigana umezikwa jioni ya leo katika makaburi ya Msasani jijini Dar es Salaam. Hassan Mvula alikuwa ni sehemu ya watu walioshiriki kwenye mazishi hayo na hii ni ripoti yake.
Safari ya mwisho ya kiungo wa zamani wa Yanga duniani imeishia jioni ya leo katika makaburi ya Msasani, ambapo mamia ya wachezaji wa soka wa zamani na wadau mbalimbali wamejitokeza kumsindikiza nyota huyo wa zamani. Ali Yusuf Suleiman almaarufu Tigana alifikwa na umauti jana Alhamis katika hospitali ya Amana baada ya kuugua kwa muda mfupi, na kifo chake kimewastua watu wengi. Kabla ya kuzikwa hii leo, mwili wa Tigana ulisaliwa katika msikiti wa kumbukumbu uliopo katika eneo la Block 41, pia katika msikiti wa Makangara. Rais wa Shirikisho la Soka la Tanzania TFF Wallace Karia na baadhi ya wachezaji wa zamani wa soka, wadau mbalimbali hapa nchini wamemzungumzia marehemu Tigana kuwa alikuwa ni mtu wa aina yake.
Ni mtu ambaye muda wa uhai wake ametumikia taifa hili kwa kapasiti ya mchezaji kama timu ya taifa, mbali na timu mbalimbali alizochezea, lakini alikuwa ni star, alikuwa anaujua mpira na hata katika kustaafu kwake bado alikuwa ni msaada.
Marehemu alikuwa ni mtu msikivu na ndio maana tulikuwa tunaelewana vizuri. Alikuwa hana matatizo na mtu, alikuwa mpole, ni mtu ambaye umeweza kumueleza kitu akaelewa, na alikuwa vile vile mshauri wangu vizuri, mimi namshauri na yeye anamshauri.
Ali alikuwa mtu mpole, Ali alikuwa mchezaji mahiri akizitumikia sana nafasi za kiungo, kiungo mkabaji Ali alikuwa anacheza, kiungo mshambuliaji, lakini hata attacking midfielder alikuwa anaitumikia kwa uzuri zaidi.
Katika historia ya mimi kwa kupata kucheza naye, kutumikia naye klabu ya Simba, baadaye tukaja tukakutana naye Moro United. Hakika sikuwahi kuona Tigana amegombana na mtu. Ni mtu wa kucheka, ni mtu wa utani, ni mtu wa watu.
Kwa sababu alikuwa mwanamichezo, maana yake nini? Alitimiza vema majukumu yake wakati akiwa mchezaji, awe katika timu mbalimbali alizochezea ndani na nje ya nchi, na ushahidi dhahiri ni huo. Kwa hiyo nikiwa kama mwanamichezo nimejiunga na wanamichezo wenzangu katika kuomboleza na kumzika ndugu yetu.
Mwenzetu Tigana ni mtu ambaye mkarimu sana kwa kweli, ni mtu ambaye kila mtu ni rafiki yake. Kama utagombana na Tigana basi wewe ni mkorofi.
Mimi nasema kwanza, na mimi nilikuwa nafunga magoli mengi kupitia kwake, yani zile pasi zake ndio zilikuwa zinanifanya mimi nipate kufunga, sio? Kwa hiyo mimi nasema tumepata pengo kubwa sana.
Wakati wa uhai wake, Tigana amewahi kuzichezea klabu mbalimbali za soka hapa nchini, kwani katika soka la ushindani ngazi za juu aliwika akiwa na Pani Afrika kabla ya kujiunga na Yanga mwaka 1994. Alicheza Yanga misimu mitatu kabla ya kujiunga na timu ya Simba, kisha akatimkia Mauritius alikocheza katika timu ya Cadets kabla ya kurejea tena hapa nchini miaka ya 2000 na kujiunga na Yanga. Mtaani kwao maeneo ya Namanga jijini Dar es Salaam, Tigana aliichezea timu ya Namanga FC ambayo ilikuwa ikishiriki mashindano mbalimbali ikiwemo ile ya Lack Rangers iliyokuwa ikichezwa Mwananyamala. Tigana alimaliza soka lake akiitumikia timu ya soka ya Twiga FC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Jina la Tigana alipewa kutokana na umahiri wake akifananishwa na kiungo wa kimataifa wa Ufaransa katika miaka ya 1980 Jean Pierre Tigana. Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Ali Yusuf Suleiman Tigana. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Kwa niaba ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani, roho ya marehemu hii pumzike mahali pema peponi, amin. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ulikuwa ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Kushukuru sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.